Uwe maskini, uwe maskini jeuri. Ukiwa maskini jeuri kutakusaidia kuto kuingia kwenye matatizo. Amina, amina. Wewe sio kila mtu tunapokea, kila kitu ulichopewa unapokea, kila kitu unapokea, yaani kila kitu unapokea, utapokea na uchawi. Amina, amina. Mfano, niliwaambia watu wa Eldoret, nikawaambia hivi, nyinyi watu wa Eldoret, sio watu wa Eldoret, ni kama Kenya yote. Kenya mna tabia moja, wakati wa siasa mnakimbiliaga hela za wanasiasa sana. Yaani ndio maana kuna wengine leo, watu wengi leo hii hawana nyota, nyota zenu hazipo. Mimi nimekuwa kwenye kazi za kilinge cha uchawi, yaani wa kwanza wanaoongoza kwa ushirikina wanasiasa. Yaani hata kama waulize kama atakataa, ni wachawi wazuri, wanasiasa wachawi wazuri. Yaani kabla ya huyo bibi wa mtaani, mwanasiasa tu ni mchawi tena mkubwa sana. Amina. Kwa sababu mwenzako anataka kuwa MP, amina, anataka kuwa gavana, na hayuko peke yake, wako wengi wanagombania kile kiti. Anafanyaje sasa? Anaenda kwa mtaalamu, anapiga dawa, wengine anawafunika, anaambia sikiliza, wewe una nyota sasa, msingi leta bunda za hela 100 100 hapa, leta 100 100, 100 100 nyingi zinaletwa. Zikishaletwa zinatolewa kafara na sadaka hapo, zinapigiwa maneno ya madhabahuni ya giza ya kuzimu. Baada ya hapo kazigawe kwa wananzengo. Amina. Haya, wewe utashika 100, utakimbilia 100, utakimbilia 100, utakimbilia 100. Unauza nyota yako kwa shilingi 100. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya muda yeye anapata anachokihitaji, wewe utabaki kuwa ombaomba maisha yako yote. Amina. Si mimi nakwambia mtumishi wa Mungu, nimewaona hivi hivi kwa macho hivi. Namba moja wanasiasa, namba mbili wafanyabiashara wanaongoza. Amina. Namba tatu wasanii, waimbaji. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, lengo langu kwa nini najaribu kufungua akili yako ujue kwamba usipende msaada sana, usipende vitu vya msaada sana. Wao mchungaji kuna mahali tajiri amechinja kuku, amechinja mbuzi, mchungaji pale tumeitwa kwenda kula. Okay, just go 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 go, nenda. Sikiliza, kabla hajachinja ng'ombe, yule ng'ombe amjapewa mle, yule ng'ombe ameisha nyunyiziwa maneno ya giza. Amina. Yule ng'ombe ameshatolewa sadaka, ambayo yule ng'ombe kuna maneno ameshanenewa. Watakaokula niwe nimewashika kiganjani, nyota zao, vibali vyao, mafanikio yao nahamisha. Kwa hiyo unabaki dumu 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 tu, yani dumu empty, yani uko empty, hauna kitu. Amina. Watu nakimbia jamani, pilau la pale, tajiri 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 ameamua alishe mtaa. Okay. Yeye ana ndugu tena, fuatilia, unakuta wengi wana ndugu zao wana shida, hawalishi ndugu zao kwa sababu anajua akipiga tukio kulisha mtaa, kuna mtu ana nyota ya fedha, kuna mtu ana nyota ya kazi, kuna mtu ana nyota ya safari, kuna mtu ana nyota ya kibali, yani anakusanya. Ndio maana shangaa mtaa watu wanabaki mazombi zombi, biashara hawafanyi, hawataki kazi, yani watu wako hawajishughulishi. Tayari nyota za kazi hazipo, nyota za biashara hakuna, nyota ya mafanikio hakuna. Kwa hiyo mtu anabaki tu goigoi, yani yeye ni kulala, kuamka, alale njaa, yani yeye hata hashtuki, haoni kama maisha yanaenda, umri unaenda, hashtuki, aolewe asiolewe, haulizi, tayari yuko empty. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, jiulize, kwa nini Shadrach, Meshaki na Abednego walipoingia Babeli, cha kwanza mfalme akasema, ninaomba wale vijana wazuri wa uso, naomba wapewe special food. Wameingia Babeli, na Babeli ndiyo nchi inayoongoza kuwa na miungu, mashetani aina ya miungu. Danieli akamwambia yule Darueshi, akamwambia Darueshi, nakuomba sana, kama Mungu aishivyo, sisi hapa wewe ndio umepewa uwe mwongozo wetu, sisi hatutakula chakula cha mfalme. Tunakataa baga, tunakataa pizza, tunakataa nyama choma choma za mfalme, ila sisi tunaomba tutakula mtama na maji. Chakula cha mfalme hatuli. Kwa nini? Mfalme alikuwa kabla hajawapa chakula, kile chakula kinaanzia kwenye madhabahu ya miungu yake, inafanyiwa kisomo cha miungu. Kwa hiyo unaona kuna mtu yupo kazini, asilipwe mshahara, yupo tu, haongei, yaani anaona sawa, alipwe asilipwe sawa tu. Amina, amina, haleluya. Bosi anampiga makofi, sa bosi piga na huku, yaani yupo. Amina. Bosi anamtukana mpaka mama yake mzazi, yupo tu, anaambiwa yani kazi hata imekufuta kazi mpaka anatambaa. Bosi jamani, mimi bosi nafanya hata bure bosi, uniache tu bosi, yani uniache. Amina. Majeshi, majeshi, sema kila mashtaka nayafuta leo kwa jina la Yesu. Walionishtaki mimi niteseke leo hii, mashtaka yao ninayafuta. Danieli 6:4-5. Danieli 6:4-5. Naongea kwa habari ya mashtaka ya kichawi. Mtu ana magonjwa, magonjwa alionayo ameshtakiwa awe mgonjwa mpaka anaingia kaburini awe mgonjwa. Yaani kuna mtu magonjwa kwake ni kama vile yani ameumbiwa magonjwa. Yaani magonjwa yaliumbwa kwa ajili yako, special for you. Yaani kuna mtu hawezi kumaliza mwezi bila kuumwa. Huwezi. Huwezi. Mwingine wiki, yaani wiki ikisha hujaugua. Nasema kweli Mungu amenikumbuka. Mungu amenikumbuka. Amina. Tumefika 1, 2, 3. Danieli 6:4-5. Danieli 6, Danieli sura 6 kuanzia mstari wa 4. Twende tusome. 1, 2, 3. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki nani? Danieli. Umeelewa mtumishi wa Mungu? Ehe, tuendelee. Kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala alikuonekana kosa wala hatia ndani yake. 5, ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki. Sema kumshtaki. Sema kumshtaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Kwa kumbe kuna watu wamekukalia kikao, wana kikao, wana agenda, wana kiongozi wao wa kikao. Wewe tu unatoka na Biblia yako kubwa, Bwana ni Bwana. Watu wamekaa, hey, hey, halo, huyo huyo mama kuokoka. Wamekukalia kikao, wanakupangia agenda namna gani wataharibu maisha yako. Sema wapigwe kwa jina la Yesu. Sema wapigwe kwa jina la Yesu. Danieli hajui wala lile. Kumbe kuna watu wanamwandalia mipango ya mashtaka. Wakasema huyu ni mama kuombaomba, huyu ni mama kanisa kanisa. Kwa hiyo tutengeneze njama, kwa sababu yeye tumeangalia kote, tumekosa namna ya kumchongea kwa mfalme. Tumeangalia huku ni mwaminifu, huku ni mwaminifu. Yaani walimuonea wivu Danieli kwa sababu mfalme alipendezwa naye.
Ni kiongozi mwenzao, lakini sasa yeye amewazidi cheo, kwa hiyo wakaanza kumwonea wivu. Na ndivyo na wewe, kuna watu wanaweza kuonea wivu mwanaume uliye naye. Usipokuwa makini kusimama na Bwana, mwanaume utashangaa ametekwa mateka. Amina, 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 amina. Kuna wamama hapo wavaa madela wanaaja na mwanaume bwana. Wewe unashangaa tu na mume wako, yaani wewe unaona mambo si mazuri. Uombi, pambana, amka. Wako washtaka, watengeza mashtaka, washtaki wapo, wakimwona yule mwanaume wako ana kitambi, hii huyu ana hela, unaona alivyo na kitambi, huyu ana pesa, anafanya kazi benki, kumbe hata ni mlinzi. Amina, amina. Kuna watu wanatamani mume uliye naye, kuna watu wanatamani wakunyang'anye mume wako. Wake up and pray. Amka uombe, washtaki wako wako mlangoni kwako. Yesu akasema adui wa mtu ni wa nyumbani kwake. Kwa hiyo wanaoshtaki maisha yako ni watu wanaokujua, ni watu wanaokufahamu, wanaokupiga vita, sio watu wanaotoka mbali. Wanaokupiga vita ni watu wa karibu yako, saa nyingine ni wafanyakazi wenzako, pale pale mnapokutaniana domo, pale pale mnapokutaniana ofisini, na ndio wanavyokuona tu. Yaani hawataki wakuone umesimama, hawataki wakuone umepiga makeup, hawataki wakuone umevaa umependeza. Hao ndio washtaki wa maisha yako. Ni watu ambao unatembea nao, ni watu ambao unalala nao, ni watu ambao unakula nao, ni watu ambao unacheza nao, ni watu ambao unafanya nao kazi sehemu moja, ni watu ambao wanazo siri za ndoa yako, siri ya biashara yako, siri ya maisha yako. Wanajua kila kitu about you. They know you. Amina. Kikulacho kiko kinguoni mwako. Rafiki yako ndiye adui yako. Yule yule ambaye unacheka naye anacheka tu kicheko cha usoni, ila moyoni anawaza utakufa lini. Amina, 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 amina. Yule yule ambaye unasema shoga, hebu gonga besti, gonga gonga mkono kidogo, gonga gonga gonga, rafiki yangu, hebu gonga, huyu ndio wangu, pete na kidole, soksi na kiatu, huyu ndio wandani wangu, nyonga mkaliaini, ninayemwamini ni huyu. Lakini yule yule unayecheka naye, yule yule unayeongea naye ndiye aliyekushtaki wewe, ndoa yako ivunjike. Na jambo usilolijua ndio unaenda kumwambia mume wangu amebadilika. Anakwambia pole jamani, pole, moyoni safi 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 safi, nimempata, nimempata, nimemkamata, nimemkomesha. Amina, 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 amina. Sikiliza mtumishi wa Mungu, unatakiwa utembee na Mungu na sio kuamini kila mtu katika maisha yako. Amina, amina. Walioshtaki maisha yako, mimi nimefanya hizo kazi, wengi wanaokuja ni watu wanaokufahamu. Yaani tulikuwa tunaita wateja, tunasema mteja, mteja amekuja. Wale wanaitwa wale ni wateja. Yaani wewe ukija kwa mganga wewe ni mteja. Nasema ndio mteja, unasemaje? Ninataka huyu dada ana safari ya kwenda nchi za nje. Ni nani yako? Rafiki yangu. Amepata mzungu na huyu mzungu wanataka wasafiri naye mwaka huu mwezi wa 7. Kwa hiyo nataka hiyo safari isiwezekane. Sitaki asafiri, apate ajali avunjike miguu. Ama kama sio kupata ajali, mzungu amkatae. Namtaka huyo mzungu wake. Namtaka mzungu wake. Yule yule rafiki ambaye kipindi mzungu anakupeleka shopping ulimfanya kuwa mbeba mizigo yako. Yaani usione amekubebea mizigo mzungu amekununulia, yeye umemfanya kuwa wheelbarrow, anachekelea. Moyoni anasema ngoja, ngoja, mimi ni wheelbarrow. Umegeuza mimi kuwa wheelbarrow, subiri. Subiri tu, subiri. Amina. Nachokuambia amini kwa asilimia zote. Amina, mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unashangaa baadaye yule ambaye kuzania alichokufanya mpaka unajutia, unajutia. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayekusogelea karibu na kuwa karibu na wewe, uwe naye makini sana, uwe naye makini. Aliyemponza Yesu alikuwa ni mwanafunzi wake. Amina. Hujanisikia vizuri? Aliyemponza Yesu alikuwa ni mwanafunzi wake, tena ni mwanafunzi aliyemwamini kuliko wanafunzi wote, Yuda Iskarioti. Kama hujui Biblia vizuri, Yuda alikuwa ndiye anatembea na mfuko wa sadaka wa Yesu. Yuda alikuwa anatembea na mfuko wa sadaka. Yaani ukiona kanisani tumekuchagua huo unatunza fedha za kanisa, we trust you kuliko wote. Ama tunakuamini, tumekupa fedha za kanisa, tunakuamini. Kwa hiyo Yuda alikuwa anaaminika kuliko Yohana aliyekuwa analala kwenye kifua cha Yesu. Yaani Yesu anahubiri, haleluya, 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 sema Yesu anaponya, sema Yesu anaokoa, hakuna mwingine kama Baba wa mbinguni. Amini, amini nawaambieni, yeyote aniaminie mimi, kazi nizifanyazo. Na hapo Yohana amelala kwenye kifua cha Yesu. Yohana amka na anahubiri. Hivyo Yohana na kulala kwenye kifua cha Yesu akushika sadaka, ila Yuda alishika sadaka za Yesu. Amina. Na huyo huyo ndiye akamuingiza mkenge. Amina. Yusufu waliomuuza utumwani ni brother zake, kaka zake. Amina. Kaka zake. Bila mtumishi wa Mungu. Daudi, waliomtukana Daudi, waliomshambulia Daudi, wakina Eliabu kaka zake, wanaambia wewe ni mchunga kondoo, unafanyaje vitani hapa? Rudi ukachunge kondoo bwana. Amina. Wanaokushambulia wewe ni watu wa karibu, waliokushtaki kwenye madhabahu za kuzimu. Yaani mganga anakulogaje akujui? Anakulogaje akujui mganga? Amina. Ujue ulishtakiwa na mtu ambaye ni wa nyumbani kwako. Unaona ni dada anamwonea wivu mdogo wake, kisa mdogo wake amepata mwanaume injinia, mwanaume daktari, akija kukutembea. Na ndio maana kwa makini ndugu, kukutembea tembea mara kwa mara Esther, mara kwa mara ngoja kuangalia na TV, kanunua gari, ana mume wa aina gani, mwenye hela, mwenye pesa. Na wewe ulivyo akili unapeleka mpaka bedroom. Hey, bedroom unaona? Hey, yaani mpaka bedroom unamuingia hata kama ni ndugu yako. Don't trust him or her. Mimi nakufundisha, sikufundishi uadui, Esther, sikufundishi chuki. Hata kama ni sasa dunia imeharibika, hata kama ni ndugu yako, yaani wewe eti ni ndugu kisa unamwamini unampeleka mpaka bedroom unapolala wewe na mume wako. Bedroom unamuingiza. Kumbe mwenzako yupo kwenye ajenda, anataka nguo ya mume wako ya ndani. Amina. Amina. Makesi ya ndoa zimekuwa nyingi makanisani. Nyingi. Ukifuatilia aliyevunja ndoa yako, dada yako amevunja ndoa yako. Aliyekulogea watoto wako, ndugu yako. Kuna mama wengine wa ajabu, mtoto wa kwako unapeleka eti dada akanilelee, dada akanilelee, shosho akanilelee. Unajua kufuata mtoto tayari ameshapandiwa roho ya uchawi, kanawaza kuanga tu. Shule hakuna, kanawaza kuanga. Kalelewa na shosho mwenyewe ni mchawi. Amina. Beba begi lako, tembea nalo 24 hours. Sasa mtumishi wa Mungu, mimi nakufundisha na uamini. Mimi mtumishi wa Mungu. Mfano, mimi uchawi nimefundishwa na babu, mzee wangu, babu. Baba muda huo yuko tu anaponda la na wanawake wa dunia hii. Ndio mtumishi wa Mungu.
Kwa hiyo baba mimi aliniacha na babu, mzee wangu huyo babu. Kwa hiyo mimi uchawi nimefundishwa na babu, mzaa baba. Baba kipindi hicho yupo na Msukuma, Msukuma anatembea na Msukuma, Msukuma, anaona Msukuma amefulia, anaenda kutafuta kabila la Wachaga, Mchaga, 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 anaona Mchaga ameanza kuwa sio mtamu tena, anatafuta mwingine hivyo. Mimi huko niko nafundisha kuroga. Mimi mtumishi wa Mungu, uamini ninachokwambia. Mtoto wa kwako simpe mtu akulelee. Amina. Usimpe. Saa nyingine mtoto anafungwa na maneno ya kichawi, tayari anaingizwa kwenye maagano, anasainiwa kwenye mikataba. Unajua kuchukua mtoto unachukua mzoga. Sema kwa miguu yako, mtumishi wa Mungu. Likotoshara.